Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Nini? So tukianza show, of course leo tumetokea hii place, eh?
Yeah.
Alafu vile tumetokea, Suachaga Rapture afanye his own analysis. Nimepata raia inajaji kiti ya blue. You guy, ulikuwa unasema hii kiti iko na shida gani?
Hii kiti iko na shida gani?
Hii kiti na karaya ziliondoana hapa, nimeona stain moja na kayaaga.
So stain ya rasa ukaaje?
Eh? Stain ya rasa maji iko katikati and then huku ni dry.
Stain ya rasa Yeah.
Unajua rasa huku hivi iswetigi.
Yeah.
Eh.
Rasa usweat tu mahali pamoja. Mahali pana mea nywele tu ndio sweat. Ni kama nalenga.
Yeah.
Eh.
Haiswetigi kwa pipe jo. Ni hapo mahali pako na nywele peke yake.
Yeah. Yeah, oh, okay. So ulikuwa hapa busy judging the seat.
Eh? Hapa hivi niko sure jo kuna MP CDF ilipotelea hapo.
Mm.
Alafu unajua kitu fani ni
Eh? Eh.
Eh.
vile tulilearn from Rapture ni wewe upenda kunusa vitu. So unajua vile kuna time tumekuacha kwa room peke yako.
Mm.
Situambie umenusa hiki.
Sijanusa jo you guy.
'Cause amejuaje ni nini ya haga?
Eh?
Yeah.
Nishaona stain kama hii tena kwa dinga.
Eh.
Yeah.
Ilikuwa ni kauba jo.
Mm.
Nikaulizia ya nini kiti ya nyuma? Akaniambia niliona kwa side mirror nikanyamaza.
Yeah.
Unajua kuna raya mob mimi naambia haziheshimu raya za Uber.
Eh.
Zikikuwa na dem zinaanzaga story.
Eh.
Ziheshimu raya zimeokoka.
Kuna kuwaga na ujinga.
Eh.
Alafu pia ushasikiaga nini? Especially mademo na drive Uber, yeah, wana going through shit, eh? Yeah, ati raya kuna raya huanza tu kunyonga. Yeah.
Yeah.
Si ndio? Raya inavuanga tu suruali inaanza kujichapa. Dem akidrive. Because anajua like what will she do? Alafu we try kuimagine dem maybe ametoa fala fulani kwa club, alafu it's at night.
Yeah. Mm. Mm.
There's nowhere she can run to. Unajua during the day at least anaweza ingia kwa petrol station apige nduru nini.
Mm. Mm.
Usiku petrol stations zimefungwa. Yeah, so mademo waga wanakapitia jo.
Mm.
So kuna hiyo ish. So Ian, wewe room imekupelekaje so far?
Room imenipeleka poa.
Yeah.
Unajua hizo time zingine mi natumianga hii couch. Sasa ninashangaa, ai, uko nikilalia couch inakaa aje you guy?
Yeah, yeah.
'Cause the last time ilikuwa 2 bedroom. But right now we have our own, iko na room na nini.
Yeah, yeah.
Sijai test vizuri, but to me so far so good.
Yeah, yeah.
So far so good.
Yeah, you've not been checking stains.
Mi sija check stains kwanza.
Mi lazima niangalie stains you guy.
Kwa nini unaangalia stains?
Eh?
Kwa nini?
You guy, unajua kulalia jo wetness jo ya hiyo area si kitu poa jo.
Lakini kiti ni cha kukalia. Yeah.
You guy, unajua skin disease kutoka kwa haga.
So ulikuwa na plan kuikalia ukiwa ndethe?
Sikuguza tu na mkono.
Damn, man.
You guy jo.
'Cause mi kuna vitu siguzagi. So wacha tucheki hizi ma likes tuko 32 likes, eh? Sasa sijui kama hapa niko updated ama pale pengine niko updated. Nataka kucheki kama kawaida, ngoja ifike 100 likes alafu tuone ni aje. Yeah, alafu leo tunataka tufanye like some sort of Q&A, si ndio?
Yeah.
So kama uko na swali for hii raia isiyo ya kawaida, unaweza umetuambia swali. Kama uko na swali for any person, ukitaka swali yako ipatiwe first priority, uzarusha ka super chat hapo juu, si ndio?
Yeah.
Alafu tutakupatia first priority. But yes, any question that you have about the journey, kama unashindwa kwa nini tumetokea leo on a Saturday, it's the second year anniversary of the Iko Nini podcast, because Iko Nini as a product may exist for very long, but the podcast has existed for 2 years.
Mm-hmm. Mm.
Leo tuko in a special location, special courtesy of Blessed 112.
Mm-hmm.
Asante sana.
Yeah.
Vile tumesema, apologies for the internet, that's like beyond our control. Hii place tuko au ndio wameamua like watupatie internet ingine ya ajabu, but yeah, we still hope mtabaki mmeenjoy show, si ndio?
Mm. Mm-hmm.
Yeah, so ni hivyo. So but apart from that, maybe ile time bado tunangoja raya za kawaida zitu join, hizi likes zifike 100 because tuko 71.
Mm-hmm.
What's going on in your lives, man? Like nyi wawili, Mr. Ian?
A life inanipeleka tu vile inanipeleka you guy.
Yeah.
Yeah. Lubing, unajua lazima utembee na lube you guy.
Yeah.
Yeah, life inanipeleka.
Nakupeleka mbio.
But it's ni zile vitu, if you are aware, life is not easy, eh?
Yeah.
Yeah. Una ignore tu. Yeah. So apart from all that, guy, tunachamba kazi. Yeah?
Oh.
Tunachambisha.
Yeah. Yeah, alafu nini? Since ira inaitwa Rapture come out of the closet early this week, are you looking at him differently ama?
Kuna vile hata zile stains ameanza kunotice, you guy. Ameanza kufunguka macho.
Yeah, you get.
Eh?
Alafu kile wasa wajui ni before tuanze show, tuko tunaenjoy Rapture. Yeah, you guy.
Eh?
Unakumbuka vile kwa tunakuenjoy juu ya like kudate Chimano, alafu katoa za ovyo hatuwezi date Chimano juu ya sauti, hata ungekuwa gay.
Unajua ukiwa gay kuwa na soprano.
Yeah.
First and foremost jo.
Yeah.
Behave ka dem jo.
Yeah.
Hakuna vile unaweza kuwa na base kunishinda na wewe ni manzi yangu.
Yeah.
Jo. Unajua Chimano wako na base jo.
Eh.
Unaweza enda jo kuondoa usikie si hapo mbei.
Yeah.
Gay ananiambiaje si hapo? Kwani niko wapi? Unajua manzi akisema si hapo unaelewa jo. Gay akisema si hapo anamaanisha nini jo you guy?
Yeah. So kuna hiyo. So tunangoja maswali. Blessed 112 amesema yake ndio itakuwa the first question. Blessed 112 akipatia the first question tunakubali, si ndio?
Yeah.
Yeah, Zabaki ameturushia swali alafu tutabaki tumechekiniaje. Kama you've just joined us, elewa juu ya quality vile tumesema. The edit will have much better quality.
We should notice every time to check in into a hotel, Rapture anakuanga na karoutine.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah. Lazima test facilities. Okay, mi sikuwa najua about hizo sniffing abilities.
Yeah.
But yeah. Lakini lazima test facilities kama choo ina flush vizuri.
Oh.
Yeah.
Kuna nani? Emily anasema tutry kurestart. Emily, this is beyond our control. Hii place si yetu. So ni hivi. So another thing ile tumelearn after from me experience ni the next time tutatry kama si kejani tutatry serviced apartments, si ndio? Uzao at least most serviced apartments tumenotice wanakuwaga na ni Safaricom internet, eh? Yeah, so Safaricom internet is good for streaming. Zuku used to be really good. So I don't know what happened to Zuku, and now we have the Zuku of today. So that's the reason. Like, this is beyond our control. Alafu Winnie Safi yuko hapa juu anaangalia Rapture. Yaani anaweza kuchungulia na hii internet mbaya. Yeah, Winnie Safi, so
Big up yourself Winnie Safi.
Yeah.
tuambia vile uliingia kwa inbox yake.
You guys unajua tu pale inbox unajua ni kufungulia na roho.
Yeah.
Mi inbox unajua mimi nikiingia inbox ya dem
Kiroho safi.
Yeah.
lazima nianze na warning, sikai kaa picha zangu na kaa poa.
Yeah.
Don't judge me. Jo.
Oh, haukai ka picha zako.
Si unajua lazima utoe hiyo you guy.
Yeah.
Juu unaweza kuwa na kamera poa lakini bado uko ghetto.
Yeah.
So ghetto inaonekana vi clear. Unajua ghetto inafaa kamera mbaya.
Yeah. Yeah.
Get it deserve internet.
Yeah. Alafu umecheki kuna msee amesema hii internet inamkumbusha zile porn za kitambo. You guys unazikumbuka?
Yeah. Of course.
Nazikumbuka poa sana.
Ati, nasikia ila iko katikati kati, of course.
Ah, yeah, of course. Yes, of course. Mi nazikumbuka you guy.
Ila ilianza kuwatch porn like the year 2000, ka porn zimeimprove. Unakumbuka zile porn tulikuwa tunawatch kitambo?
Nakumbuka je you guy. Unajua porn za kitambo zilikuwa ni kaa movie.
Yeah.
Zinaanza na raya kamna kapizza, inakamkeraya, inachungulia, inapata dem anaoga, ako na towel. Za siku hizi zinaanza tu na linga tu. Inaanza tu yani from nowhere tu akiwa uchi. Kitambo nilikuwa naona ni labda dereva na drive, dem anaingia, alafu hawabongi sana.
Yeah. Kulikuwa pia na ile story ya kitambo ile, like raya vile kwa nasema raya mpeleka pizza, dem akashindwa kulipa. Niko like, oh, why? Then nakuwa okay, now let's do this.
Okay.
Alafu dem anabaki amepewa vitu. So tunangoja swali ya Blessed 112, hajarusha swali. But maybe tubonge juu a few things zile zime happen. Mlisikia ile story ili happen ilikuwa ni Kirinyaga. Apparently Kirinyaga kuna dem alikuwa anacheza na vibrator alafu ikashika fire. Ikashika moto. So hiyo ndio swali. Like Ama Ian, what would you advise girls? Kenyan electricity, is it safe kutumia kitu iko bado attached kwa wall?
You guy, voltage ya Kenya na engineering, you guy.
Yeah.
Ni kiraya, you guy. Maybe hata huyo dem alikuwa anasema dhitima.
Mm.
Watu wanashangaa ni nini jo.
Yeah.
Eh? Chikata zile nduru anatoa si convincing. Na amezoea. Ah, huyo ni zile masaa zake. You guy, nilisikia dhitima watu wengine wakazima stima kabla waende kumsaidia.
Yeah, alafu pia kitu anafaa kutuambia, yes, vibrator ilishika moto, but dem alikuwa na fudhi ama hakuwa na fudhi?
Alafu.
Alafu which one do you think is worse, vibrator ishike moto ka dem ana fudhi ama ishike moto ka ana fudhi? Which one would be worse?
You guy, kama ako nayo, you guy.
Si ndio?
Yeah.
Juu surface area inakuwa mingi.
Mm.
Yeah.
Mm. Alafu najua nywele wagena ban ka petroli.
Yeah.
Kabla useme we inachomeka zishaisha.
Sasa unajua first aid alipewa ni nini?
Yeah.
Ilibidi apepetwe.
After yeye kujipepeta.
Eh.
Oh, okay. So Rapture, umeulizwa hii swali.
Yeah. Mm. Mm.
Eh.
Oh, okay, see, ni to all of us.
Eh.
What motivates you and inspires you to greatness? Wacha tuanze na Ian, the young dude. Nini ku motivate you guy?
The fact that trying to achieve your dreams,
Yeah.
turning dreams into reality inakuanga kitu hard sana. Because when you talk about dreams, dreams are just fantasies.
Yeah.
But working towards your dream, you're chasing a goal now. Na kila mtu anakuanga na that perfect dream, that painting unachekigi. Like I want to, kuna ile keja miucheki. Kuna wale watu naonanga wakiwa hapo.
Yeah.
Kuna the work that I do.
Yeah.
Yeah, so natumianga hii platform yani kujua like things are aligning themselves pole pole. So and I'm a perfectionist. You get, nikifanya kitu saa hii lazima ni judge.
Yeah.
You get, I'll stop being a pro when I die, you get.
Yeah. Okay.
So I'll just keep trying so long as my heart is beating. You get, that's motivation.
Okay. Yes.
Inanikumbushanga, unajua heart ikibeat ina knock, ina knock, ina knock, ina knock.
Yeah.
So inakumbusha time is running out and you still have pace.
Yeah.
Yeah.
Oh, so it's knocking like the landlord when the rent is due, yeah?
Yeah.
Okay. You get
Yuraya.
what inspires you?
Ah, you guy unajua mimi ni watoi tu.
Inboxes.
Mi ni watoi tu.
Yeah.
As long as mbegu zangu ziko sawa, niko tu sawa.
Yeah. Yeah.
Mm.
So zina kuinspire to greatness ama?
Of course, of course.
Yeah.
Unajua wacha niseme, unajua mimi nilipata watoi nikiwa mless.
Yeah, yeah.
Nikiwa mless kidogo. So nilikuja kujua ni kitu ya maana vile nilikuwa nimeanza kuzeeka. Juu kama sahii ningekuwa napata watoi sahii sidhani. Ningekuwa nishakula vasectomy yangu kitambo.
Yeah, yeah.
Ningefika ka 40 kama sijaget watoi. Ah, ningekula tu vasectomy you guy. Hiyo mzigo jo kubeba ukiwa ka 40 huwezi.
Yeah, uko sure? Yeah.
Ah, you guy, mapampas ka 40 udu.
Yeah, so uko tayari kuinua miguu?
Mm. Eh?
Uko tayari kuinua miguu?
Ah, of course. Eh.
Na saizi ukipata
Mali, unajua mali ka US, unajua vasectomy, nilikuja nikafikiria hiyo si operation ya kufanyia Kenya.
Yeah, yeah.
Hiyo fanyia tu US. Juu kakaenda mbaya juu akata ile mshipa si hiyo jo.
Kwa nini?
You guy. Eh? Labda wakate mshipa ya haga jo. Wewe umekaa hivi uko kata. Wanakata ya haga jo.
Ya haga inaweza kuwa ina help?
Eh?
Ina help kufanya nini?
Sikufungia labda nini jo. At least break ipatikane you guy.
Yeah.
Eh. Eh, unajua hosi za Kenya kitambo tulikuwa tunasikia biashara ya raia imeenda kutolewa appendix, imetolewa kidney.
Yeah.
Hujasikia hizo story?
Yeah, nishasikiaga.
Eh. Unaweza pata sasa ile amemaliza, tulikuwa tunafanya vasectomy, unajua vile madaktari hukujaga. Mm. Kuna kama kosa kidogo imetokea katika operation. Unamuuliza makosa gani?
Yeah.
Hatujakata mshipa ya mbele.
Tumekata breaks.
Tumeguza ya nyuma.
Yeah.
So hautakuwa unaenda choo kawaida.
Utavaa diapers uambie, "Hey, hey, bro."
Okay.
Ah, ama ya mkojo, you guy.
Yeah.
Yeah.
Unajua huwezi jua.
Uko kijikojolea ovyo ovyo.
Hey.
Mm.
Hey.
Okay. Yeah, na guess. What inspires me to greatness? Hiyo ni swali I don't know. But naweza sema the fact nili grow up in poverty, I've always been anti-poverty.
Mm.
So everything ile nimefanyaga, mutry kuifanya to the best of my ability because I don't want to go there.
Mm.
Unacheki?
Mm.
So naweza sema from back in the days nilipata my first job nikiwa 19, sindio?
Mm.
Nilikuwa nimeenda kufundisha chuo fulani.
Mhm.
The same primary school ile niliendaga inaitwa St Patrick's Hill. Nilirudingi huko nikiwa 19, sindio? It was a private school, people used to pay.
Mm.
This is like back in the days, people are paying like, nasikia huko ma 60K, 70K per term.
Mm.
You guy, after one month they gave me 3K, you guy, nika quit because I was like, "Fuck this shit."
Mm.
Unacheki? So afterwards nikapata my next job ilikuwa pool table. Na hiyo pool table I still used to do it 7 days a week, yeah?
Mhm. Mhm.
And for 7 days a week I'd get 1,000 shillings every week.
Mhm.
So I did that till I was fired.
That was mhm.
Hiyo nilikuwa nafungua nini kampo, pool tables kampo, yeah.
Sahi pool table, yeah. Mm.
So I was fired from that.
Mm.
And then after hapo nikakaa for some time till sasa nikaenda uni. Alafu after kwenda uni, kila watu wajuagi how I found myself on radio is the last day yangu ya University of Nairobi, nilipataga call nikitoka, nikaambiwa there is this new station that's starting out that's called YFM and we want to offer you a job, because kwa nimemeet mdosi wa YFM like kwa club fulani, because those I used to freestyle, I was a rapper.
Mm.
So when I was offered that job, I also did it the best of my ability. Like I was like, I want to do the best hip hop show ever.
Mm.
So the show used to be 5 days a week, but I used to give it 100%, sindio? After, of course, YFM, vile nilichujwa kwa na Jimmy Gathu. Jimmy Gathu ndiye aliniambia, "Enda place inaitwa Kajito, ungoje hapo."
Mm.
But afterwards nikameet ule dem anaitwa Angel. Angel akanipeleka Ghetto Radio. Then Ghetto Radio nilikuwa nafaa kuwa tu just one of the guys, but au kamlami kakona the potential and the drive, so nikaend up nikiwa mdosi.
Mm. Mm. Mm.
Na nakumbuka hizo siku za Ghetto Radio pia I used to give 7 days a week.
Yeah.
Mnakumbuka?
Mm.
Kama nakumbuka hiyo shit. So I've always been a 7 days a week person, and apart from being a 7 days a week person, I've always been like a perfectionist person. So tukiwa ghetto, unakumbuka hata frequency ikiwa mbaya, tuko na travel, tunaishia na Zak mpaka maside za Limuru, you see, just to try and make sure.
Limuru, yeah. Mm.
That was not even in my work, whatever,
Mm.
but that used to happen. So nimekuaga hivyo, nikapata job ya reggae after kutoka ghetto, of course, which I quit, which was a regret. Mushindaga nikiambia watu I regret quitting Ghetto Radio. I don't know if I've said this before, but I'm going to tell people. Why do I regret? Because when I left the house on that fateful morning, I think ilikuwa July 13th 2010, sindio?
Mm.
Nikitoka hao hiyo morning, tukafanya Rauka Rauka na Ghetto Radio na Rapture, you guy, tukifanya na wewe show hiyo asubuhi, sikukuambia nita quit that day, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
So the fact that I quit in the afternoon means that when I left the house, I was not planning to quit, and I quit that. And after quitting, nilikuwa nafikiria wase wataona like, this guy built Ghetto Radio to this level, this guy is the shit. No one saw that. Wajua ile una assume watu wako, "Ah, hakuna mtu anajali." So muambe gatu na regret cause of course my life would have turned out very differently.
Mm.
Hata junior niko naye, sifikiri ningekuwa na yeye. So there's that aspect of that brought me this, because I enjoy that girl, unajua, like mufurahia daughter yangu sana.
Mm.
And the fact that she, I think for her to exist, I had to quit Ghetto Radio, sindio?
Yeah.
So kuna hiyo. So after Ghetto, of course, mi na hii raia sio ya kawaida, mi ndio nilicost Rapture job yake, cause the fact that I quit and mi na Rapture tulikuwaga close kabisa, cause we used to be, you guys, as much as ilikuwa boss employee, hatukuwa na yori, tulikuwa tu mabesti.
Mm.
Tulikuwa tu maarifu. Hata tulikuwa tunashinda sometimes tukipanga zile show zingine tulikuwa tunadu, unajua tulikuwa tunafanya biashara ingine outside radio, so.
Yeah.
Mm. Mm.
So vile nilileave Ghetto Radio na bado tukakuwa tight na wewe, they fired you cause of me, unajua, but ubeste yetu ika maintain.
Yeah.
I think after kuwa fired ndio tulikuwa tunadu Raya on NTV ama?
Yeah. Tukaanza, tulikuwa tunaifanya hiyo time, tulikuwa tunaifanya I think online.
Yeah.
And then K24 kidogo.
Yeah.
And then vile nilitoka sasa kwa radio ndo tukapata hiyo deal sasa kubwa ya NTV.
Yeah, NTV. So tukaichapachapa hiyo NTV raya. I didn't have much control over it. Mi na Rapture tukuwa na much control over it. That's why there are no copies of it anywhere.
Yeah, watu waga wanauliza mpaka wa leo, lakini sana shindo ndo watolea wapi?
Yeah, hatukuna place tunaweza watolea, but to best ika maintain. So of course, let me jump forward to Iko Nini Podcast. As a podcast ilikuwa idea ya Zack, alafu of course tukaanza kuifanya. So leo ni naweza sema like it's a bitter sweet moment leo. The fact, like I love that it's 2 years old, but I hate the fact that Zack haiko involved.
Mm. Mm.
And iya Zack pia naweza sema ni juu ya nilikam kunotice tuko very different na vile tuko tuna approach the show itself, eh?
Yeah. Mm.
So like ye alikuwa anataka kuifanya for fun, 100% fun, which makes sense.
Mm.
But on the other side, unajua, Zack is the one unmarried guy amongst us, eh? Is the one guy without kids.
Mm.
So kuna ile level ya urgency ile hana, ile si tuko nayo, understand?
Mm.
So with time kulikuwaga na hiyo conflict between mi na yeye. Anataka kufanya a show twice a week, mi nataka tufanye seven times a week.
Mm.
So kulikuwa na hiyo kuvurutana ile hata tukifanya live utasikia anasema, "Tuende tulale," mi nataka bado tuendelee, unacheki? So kulikuwaga na hiyo, which now in hindsight I don't know, like I don't know kama heart yake ilikuwa fully into it.
Mm.
I know because this is someone I know.
Mm.
This is msee najuaga, like if anyone wants to employ someone, is ambia employ Zack, unajua, jack of all trades.
Yeah.
This guy knows everything from this to this to this to this.
Mm.
So now I don't know with the podcast, like what was up. I never felt like he was 100% in it.
Mm.
And yeah, so tumejipata hapa, which I hate. I hate the fact that haiko involved. Like even today, originally unakumbuka hizo hoteli, like alikuwa ende alikuwa amebukiwa, unakumbuka?
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, so that's nini. But sasa naweza sema hiyo yake pia ili happen because of hii drive yangu. Mi nakuaga na drive ya 7 days a week, zero breaks.
Mm.
Ye yuko na drive ya I need to take a break.
Yeah.
So yeah, so I don't know what drives me. I think it's now poverty. Like fuck poverty, man. So anything like nini, I hope sijai over explain. Yeah.
Yeah, umepeana background yako, because of a lot of what people don't know actually, eh? I'm also here because of that. Because nilikuwa nakuletea keki and then mlikuwa mmefanya live ya kwanza and then he told me, "Why don't you join us, eh?
Yeah.
Next Friday."
Oh, Zack ndiye alikwambia, si ndio?
Yeah. I'm like, "Why don't you, by the way, why don't you join us next Friday?"
Yeah.
Juu mlikuwa mnabonga about sijui Alex Red and sijui alitoa Ghana kafanya. Yeah. And it was all good, but I think ni vile, the way we structured it and then Weekend Update came, and the more we posted, the more the revenue for us, because pia this is fun driven, and the more we put, the more we can sustain it.
Yeah. Yeah.
And yeah, sometimes inaweza kuwa overwhelming to msee. So I feel that that vile tuliitilia maanani sana kinda pushed things a bit, and maybe he felt it. Yeah, but we are cool, because if you guys didn't start this thing, hatunge reunite na this raya is ya kawaida, man.
Yeah. Yeah, 'cause nakumbuka even the first time ile Zack alini approach akiniambia, "Let's start a podcast," alimwambia, 'cause sikuwa najua like how it would, 'cause nilikuwa najua he's not a talkative person.
Yeah.
So nakumbuka mimi ndio nikimwambia like, itabidi niite ile raya isiyo ya kawaida inaitwa Rapture. So ikumbuka nikatry kuita Rapture, but this dude at that moment was not in that, najua, mental space. Unakumbuka, you get?
Nakumbuka hiyo COVID ilikuwa imetuchapa vilivyo.
Haukuwa kwa that mental space. Alafu kitu moja ile musemaga, like one of the reasons why I can never talk shit about him is one of the things was hupenda sana juu ya Iko Nini ni the interviews, and the way the interviews ended up happening the way they are is 'cause Zack is a quiet person, unacheki? So since he's quiet, nikakuwa like, for me to maintain these conversations, I need to dig in deep kabisa nijue mtu so that that person becomes hard kabisa. Mpaka ile time hata Ian vile alianza kukam kwa interviews, nikamwambia like, "Hey dude, because we've been maintaining this, even when you come, just maintain a very Ask very few questions, nini, let's try and see if this person can talk as much as possible.
Yeah.
Acheki. And that came from Zach. So yeah. So kuna hiyo shit.
Okay.
Yeah.
Mm.
So I think tume explain, sindio?
Yeah. So. Mm.
Yeah.
Mm.
So who else? Okay, kuna mse anaitwa nani? Kuna mse anaitwa Gapcho Jiga. Gapcho Jiga alikuwa anasema, "Mwaf, did you collaborate with Rapture kwenye Teng?" Zizizi Teng sia ndani inakuwaga fully Luo. So ilikuwa mimi na mse fulani anaitwa nani? MC Jamta.
Mm.
Alafu ilikuwa produced na mse anaitwa Ngiri 40. But sasa alafu sasa mi ndo nikaamua kuenjoy wase. Nilikuwa naenjoy wase 'cause they're from Kisumu. I told them, like, what if you had to call this group the Four Skins?
Mm.
So call it Ngozi Nne. So ndio ikaitwa Ngozi Nne. So that came from, I think walikuwa hapo hiyo time nikimake hizo jokes.
Yeah. I think the whole of that album, yeah.
But sasa kuna ngoma tulicollaborate the three of us. So kuna ngoma inaitangwa Risto. Like ile time tulienda the TikTok show, it's the song that was playing in the background. It's that song where I'm caught with someone's wife. So the person who played the husband ilikuwa Rapture. Unakumbuka?
Rapt, yeah.
Yeah, nakumbuka.
Yo, boho! So
Oh my wife.
yes.
Nakumbuka hiyo guy ilikuwa fit sana hiyo interlude.
Yeah. So Rapture waga kwa hiyo interlude, alafu watucheka ni mimi na Ian.
Mm.
Utasikia tukicheka hapo.
Oh, this the actual G's.
Yeah. Yeah, so yeah, that was 2012, yeah.
That was 2012, yes. Yeah.
So tulifanyaga hivyo. Yeah.
Okay.
Oh, so Sami Maina alikuwa anauliza, "I have a question to Ian. Ocha kwao ni Ol Kalou.
Mm-hmm.
Anakaa chali fulani alikuwa na pita na kuzo yangu mbaya. Alafu ma filmmaker, siwezi mind to give a hand for live streaming and production." Okay, next time tukienda on location hivi tutakutafuta, si ndio?
Kupita na kazini yake ni namuondoa.
Niko ulikuwa na nini kanyaga unaondoa kazini yake.
Ol Kalou kumbe umecheza.
Yeah.
Unatudanganya.
Ah, okay. I don't know niseme iza ama thanks.
Mm.
But you'll know. But yeah, huko ni ocha kwetu. Place inaitwa Munyeki, just near Kianda Primary, yeah. So just a few meters from, a few kilometers from Ol Kalou town. Yeah. Mm.
Yeah. Alafu kuna Victoria Seja anasema, "Just looking at the success of TTNT, I have good faith that Rapture Stand Up will be a huge success. Fingers crossed." Yes, hata tumebonga juu yake, tuka tunaangalia, nakumbuka tukiangalia hizo ni za Njugush.
Yeah, nakumbuka.
Hiyo place iko fully packed. So yeah, tuna hope that this guy will atafanya stand up yake.
Mm.
Alafu kuna nani? Kuna Triza anauliza which software tunatumiaga editing, inaitwa DaVinci Resolve. It's a free software. It's also like the software apparently inatumikanaga Hollywood. Yeah, so kuna hiyo. Alafu kuna nani tena hapa alikuwa ameuliza? Kuna mtu alikuwa ameuliza Rapture swali fulani hapa, you guy. Hii swali yako imeenda wapi, you guy? Oh, ati Bigi alikuwa anauliza, uliza raia ya kawaida kama mademu wakijam ghetto wanavunjaga masahani. You guy.
Hmm?
Dem akijam ghetto anaweza vunja vitu.
Dem akijam ghetto vunja chali.
Yeah.
Ghetto hakunaga kitu ya kuvunja.
Mm.
Hazi akijamu vunja wife.
Yeah.
Wife akijamu vunja hazi.
Mm.
Mm. Na si ile ati ya kibare.
Wakunanga hatuwezi.
Ni ile juu ya kukunjia na juu mashati.
Okay.
Oh shit.
Yeah. Yeah, because vikombe mob za ghetto za either plastic ama
Mm. Mm.
Oh, but
mabati.
Ama mabati.
So wanaweza gongesha chini itoke tu rangi.
Oh. Ndio maana uchoma nyumba.
Eh.
Na nyumba pia wezi choma 'cause landlord anaweza katika na nyinyi.
Okay.
Eh, landlord mtalipa you guy.
Yeah, mtalipa. Hiyo nyumba ya matope mtabaki mmelipa. So kuna yule alikuwa ameuliza hivyo.
Yeah.
Nani tena alikuwa ameuliza? Ati Steve Ngoge alikuwa anauliza, Mwaf na Rapture mliwaiwa cast kwa any show except Raya? Me the only TV show nishai work on I think ni Raya, si ndio? Okay, Raya. Alafu nilifanyaga talk show fulani ile tulifanyaga mi na Kaz, kumbuka?
Mm. Yeah.
Kaz ilikuwa inakam, ilikuwa inaitwa The Space.
Mm. Space. The space, yes.
Shit, hata I can't even remember shit. Yeah, so nilifanyaga The Space na Kaz, Karen Lucas.
Mm. Mm. Mm.
But hii Raya isiyo ya kawaida, wewe ushawork kwa vitu kadhaa, eh?
Ah, nimefanya vitu kadhaa ya. Of course nilianza na Vioja Mahakamani.
Yeah.
Nimefanya makomedi kadhaa kwa TV station kadhaa.
Nisha work na au ma legend wa kitambo wote, Mzee Ojwang, Mama Kayai. Kwa programu yao ya Vitimbi nimekuwa.
Okay, yeah.
Nimekuwa kwa hizi program zingine of course, kama tulikuwa na wewe time fulani nilikuwa nimeitwa kupiga Churchill Live for like a month hivi.
Yeah.
Hizi progi zingine za comedy nishatokea.
Okay. Afu Ian pia shai act, si ndio? Shai act kwa
Yeah. 2013, I think hapo ndio no, actually how we became friends, because we were friends mimi na wewe na inaitwa Chief, but sasa vile nilianza kukua sasa mabeshte na Rapture, we were doing skits.
Yeah. Yeah. Yeah.
After utoke morning show, you wanted to become a film producer after, like a backup job.
Yeah.
Like that was your main hustle, because ulikuwa unasema like ukitoka radio you just want to venture into film.
Yeah. Yeah, I want to do film. Yeah.
You even wanted to come up with a film school.
Yeah.
And there was this show called Rapture the Scientist Show, and a lot of skits.
Yeah.
Hii raya nilikuwanga scene mob na yeye, because I didn't know, hapo ndio nilijua like, naweza kuwa kwa screen and maybe reactions zangu zinaweza kuwa poa.
Yeah.
So Jim ndio alikuwa na shoot most of our things. And then vile alianza kudo shit zake, akaanza kuniita. So hata ukaangalia job za The Nest Collective, niko kwa Stories of Our Lives, yenye ilibaniwa Kenya 'cause ilikuwa stories za
Yeah. It was gay.
LGBT something. But mi nikiitwa casting, mi nilikuwa nauza tu ma DVD tao.
Yes.
But 2016 tulifanya Tuko Macho, and kuna scene na kuanga na hii raya.
Yeah.
We were cast, tulipatana tuko kwa set.
Yeah.
So hapo ndio sasa acting side yangu ilikuwa revealed, because I think I was supporting actor in a leading role.
Yeah.
So yeah, tulikuwa na Jambi Koikai,
Yeah.
Tim Kingo na Ibrahim Shemi. So na ile premiere nini Toronto Film Festival.
Yeah, oh shit, okay.
Yeah.
Oh.
Stella tulikuwa naye nini? Tulikuwa naye launch. The first time nilicheki jina kwa big screen. So na hiyo yote ilitoka those skits that we used to do hapo Ghetto Radio.
Yeah, wow. Yeah.
Yeah.
So even like one of the things tule tunataka kufanya ni we are trying to push Rapture kufanya vitu mbili. We want him to do stand up. Apart from stand up tunataka afanye nini skits, because this dude is also a very good actor. Unajua. So like even one of the skits, you guys, nikwambia hii nimevolunteer kuandika jo. Nataka skit moja mfanye we na Alex Mathenge jo, ile siku nilishikwa na Kathong jo nini. Vile nilishikwa na Kathong on University Way.
University, yeah.
Afu watu wakitaka kujua vile muchoma nabonga juu ya kushikwa na thong na nephew yangu yuko hapa jo, anashinda jo hizi ni gani jo.
Yeah. Big up Lamont is assisting in production today, but yeah.
Yeah. Shaish. Ka hujaisikia story yangu kushikwa na kathong, you've not been listening to Iko Nini long enough, man. I think kuna show moja tuliita thong ya university, eh?
Yeah.
Something like that. So unaweza baki ama Ngodha University, so one of the two.
Yeah.
Alafu kabla tuendelee na maswali, kuna msanii anaitwa Neshflix alikuwa anauliza ndio nitume super chat lazima nikuwe na credit card. Zi. Pia unaweza tuma kwa namba yetu ya M-Pesa. I fucked up, man. Leo kuna vile sijaiweka hapo.
Somehow, man.
So yeah, unaweza enda pale kwa graphics. Finya hiyo button ya graphics. Alafu iza vile hatuko in our natural habitat, hatuna inaitwa nini? Like pad ya whatever, hiyo mouse, finya hiyo graphics. So kuna vile tuna struggle sana kiasi. Alafu kina Kibet Joram anasema madhaki alikuwa anapenda sana Raya. So you guys, nini unaweza kumkajia Raya?
Raya ilikuwa fiti sana because unajua tukifanya Raya sikujua siku moja Wakenya watakuwa wanapiga kitu kaa hiyo.
Yeah. Yeah.
Nilifikiria tu vile tumeacha kupiga kitu kaa hiyo itakuja ku happen.
Yeah.
Lakini sasa siku hizi kila mtu anapiga podcast kaa hiyo, so inanifurahishaga sana kuona tulikuwaga hapo hivyo back in the days, watu wakianza kuenda online, unajua tukianza kuadvertise ya Safaricom wanapush watu online kabisa.
Yeah. Yeah.
So inanibambaga sana kuwa tulikuwaga hapo ikianza hii story ya online, kuweka content online kitambo, ilikuwa more than 10 years ago.
Yeah.
Alafu unakumbuka kuna siku moja tulikuwa na wewe, tulikuwa tunatembea karibu na Nation Center.
Oh.
Alafu tukitembea karibu na Nation Center tukapitana na buda fulani. Huo buda akatuambia, I think alisema yeye ni mode wa, ilikuwa hii place inaitwa nini? Alisema yeye ni mode wa Finya Default. Alisema yeye ni mode wa this place kunaitwa USIU. Akasema, "I always use your show as an example of what happens in the society."
Yeah, nakumbuka huo buda.
So
Kumbuka huo buda, yes.
hiyo ilikuwaga interesting sana. Now one of the strangest fans uliwahi meet wa Raia ilikuwa nani?
Yeah. Mi nilikuwa nakutanaga na nilikutanaga na karao fulani. Unajua kwa raia nilikuwa napenda sana kuchomea makarao. So nilikutanaga na karao fulani alikuwaga fan mkubwa sana. Alikuwa hajai hata show yote ya raia. So alinibamba because alikuwa anakumbuka mpaka ma jokes tulikuwa tumefanya mingi nimesahau. Ilikuwa inambamba sana because unajua vile tulikuwa tunaenjoy makarao. Pia ilikuwa ina change makarao. Unapata karao kuna tabia alikuwa hajui ako nayo, so atawacha. So alinichapia vitu poa poa sana kuhusu vile tulikuwa tunapiga stories za makarao like almost every week.
Yeah. Okay, 'cause mimi hii ni memory nishaambia gasi, like one of the best memories niko nayo ya Raia ni vile tulikuwa tunaifanya. Kuna siku moja nimedrive akina mother na sistake, nimewadrive nikawapeleka mpaka maside za Kitale. Then nikiwa Kitale nikitembea nikasikia madha fulani tu alikuwa yuko tu kwa streets tu ameweka vitu zake, mabidhaa nauza, yuko Raia. 'Cause nilikuwa nimeshuka kwa ndae natembea tu na akina madha, sijui tunaenda kudu nini, sikia Raia, ndio nikashtuka like huyu yuko alafu. I think hiyo time bado tulikuwa tuko K24.
Tulikuwa bado hatujafika NTV.
Yeah, hatukuwa tumefika NTV. So that was really interesting. So leo kuna kitu imehappen ile hatuweki hiyo namba ya M-Pesa ionekani, but wacha niweke hapa kwa nini mchekiniaje kwa sana tujoin saa hizi. Yes, leo hatuko on location. Alafu what has happened is juu hatuko on location, hii place tumepata kuna very horrible internet. Alafu Ian, in hindsight, unajua ile kitu nimefikiria, you guy, tuko tunafaa kubuy ile router ya Safaricom ya nini. Unajua kuna hiyo router ya Safaricom ya kadi? Yeah, it's a whole router, it's not nini, si ka modem.
Kama dem, yeah.
So hiyo tutaibuy the next time tuna travel, tutakuwa na hiyo. Poleni sana, sikuwa nafikiri kuna such horrible internet anywhere. Alafu saizi nacheki Ian anatry kutafuta ile nini ya M-Pesa haipati. So naandika jina na namba ya M-Pesa hapo, so nzaicheki kwa comments, jina na namba ya M-Pesa imeandikwa na Iko Nini. Alafu yeah. So kuna msee anasema ati if you live stream using vMix, there is a way pia kucontrol another computer using the other one. Hapo naweza weka lower third. Okay, maybe we'll do that. Nini, yes, so kuna hiyo Kibet Joram anasema tulifanyaga madhaki akakuwa happy sana. Yeah, Victoria Sage anauliza, "Where can I get the original footages of the Raia show, Rapture?"
Hiyo jo pia mimi mwenyewe natafuta. Walai, pia mimi mwenyewe waga natafuta. Sometimes naangaliaga, unajua nataka kukumbuka nikiwa na dread. Unajua hiyo time nilikuwa na dread.
Yeah.
Na watoi wangu wananiulizaga, ni aje? Juu hata dread zenyewe nilizitupa nini.
Yeah.
So pia mimi nikajua mahali ziko naweza taka kuwatch na pia nionyeshe watoi wangu because hiyo time watoi wangu walikuwa wadogo sana. Walikuwa hawaonagi TV.
'Cause I think nisha explain ya gasi. So tukifanya Raia tulikuwa watu watatu. Tulikuwa na the producer alikuwa anaitwa Humph, alafu kulikuwa na Rapture na kulikuwa na mimi. But sasa the producer was very futuristic, unajua he used to see ahead. So since alikuwa anaona ahead, vile tulianzaga YouTube alikuwa anataka to split 30 33 33 33, si ndio? But sa vile tuliendaga TV alikuwa anataka split ikue, ilikuwa kani 60-40. So mi na Rapture tulikuwa nachukua 20-20. So since alikuwa anafanya production and everything, alikuwa anachukua 60, which we didn't mind, si ndio? But sasa ile time alituambia tuifufue, alikuwa anataka tuifufue online. So mimi, yeye, Rapture, tuifufue online ikue a daily online show where we'd have to go to his place to shoot. But now alikuwa anataka before it becomes profitable, alikuwa anataka we work for free, but after it becomes profitable he wanted us to take, I think, 5% each. Alafu he was going to own the footage. He was very insistent on owning the footage. So hapo ndio sisi tukasema like, "Hey, buda joke na place inaitwa Kajitombe, ukienda tungoje So we had a meeting with him on a Sunday afternoon. He never heard from us again because by the time we were having this second conversation, smartphones zilikuwa zishatokea. So for anyone to say, since I own the equipment, I want to own this, haikuwa ina make sense. So hiyo ndio iniletaga shida, because yes, tuna understand these things take time, but when you start talking of ownership, like, why are you owning anything? It's not about ownership. Ni yeah, yani Rapture ama ulionaje?
Yeah, unajua ikikuja mambo na usanii, usanii ni kuelewana tu. Because Raya Mob nimekuja kuona zile zilikuwaga na equipment back in the days. Ile time tulikuwa tunafanya comedy tukiwa wales, walikuwa wana own, like hata wengi walikuwa wana own 100%. Because remember your time camera ilikuwa ni kaa gold. Kuna mtu akona camera ilikuwa especially kamera poa, mtu anaweza chukua footage fiti and then footage refu, quality poa, inachukua space kubwa. Ilikuwa ni ngumu. So watu wote walikuwa na hiyo uwezo ya kuwa na equipment, walikuwa wananyanyasa wasanii sana. Because ilikuwaga nisipo shoot na hata shoot. Because camera unajua ulikuwa unatembea, zilikuwa tu kwa media houses na watu washafanya kwa media houses kidogo. So and then kuna watu walikuwa na tu media house tu au tudogo tudogo, but zilikuwa zina struggle because walikuwa lazima wakuwe wanategemea mainstream media. So nakumbuka kuna madha moja tulikuwa tunafanya naye job, sikuwa unaweza mkumbuka, alikuwa West. Yeye pia tunaona alikuwa anapeleka progi zake zote KTN because ako na ka media house, but hakuna mahali anaweza peleka hiyo footage yake.
Yeah, KTN, KTN, yes. Yeah.
There's nowhere, hakukuwa na internet. So hiyo time ilikuwa ishaisha. By the time tunakutana, time ya niko na kamera ilikuwa ishadai. Ilikuwa ishadai kabisa. So kuja kwambia msee ndakupatia 1% because niko na kamera, haikuwa ina make sense hiyo time.
Yeah, haikuwa ina make
But 10 years before ilikuwa ina make sense.
yeah, gonna make sense, gonna make sense, because if you had the camera, you had like the power, you had everything.
Yeah.
So by that time haikuwa ina nini, najua, 'cause kama saizi si shoot na phone, like our normal shoot, wasiwasiangalia whatever you're seeing today. Whatever you're seeing today is beyond our control if you're watching us live, najua. But vile tumesema, we've learned something. So saizi unajua nimekuwa nikiona hizo ads za Safaricom, eh? Hizo sijui buy a router with sijui 90 GB, nashindwa hizi ni ujinga gani. But saizi saa leo ndio ime make sense, like shit, if we had a Safaricom router here, we could have some good internet.
Yeah.
Ama if we had, like, what we are going to do ni tunaenda kuget hiyo ya Safaricom, 'cause mu trust Safaricom, eh? So tunaenda kuget ya Safaricom kwanza, alafu I think pia tutaget ya fiber na Airtel, alafu tukiendaga everywhere tutakuwa tukitest zote, tunajua like before wase wa join, tunajua which one is the best, sindio? Ndio tukue tukicheki ni gani kali. But poleni, poleni sana juu ya the quality you're watching right now, but quality ya baadaye itakuwa poa. Alafu kuna Triza Nyokabi alikuwa anauliza, how do you balance family na shooting na mko na side hustles or mna depend na podcast peke yake? Mr. Ian, how do you balance?
Balancing money is never an issue because ukifanya mali, ukiona mali kunatoa hii do, you're able to budget yourself.
Yeah.
Na for me, this podcast thing, tuseme the whole of the rest of this year, this is the main hustle, sindio? Because tutakuwa nayo most of the days. And yeah, I can say it's not bad. Plus ni money management too.
Yeah.
Yeah. Because also mi niko na side hustles kibao.
Yeah. Baker.
Mi ni baker. Most of the weekends and are crazy because I have to come on Friday evening and stay through the night. Then saa tu asubuhi niko jikoni, saa tu after niko hapa.
Yeah.
So Sunday at least I'm with my family, and Monday, Tuesday tuko then.
Yes.
So sometimes inakwanga ni unapata schedule ni tight, but I can't complain 'cause tuko ile level ya like we are young and healthy, and if we don't work right now, Utajipata maybe kuna effort utaweza kuput in siku za usoni.
Yeah. Yeah.
Yeah, but yeah.
Okay.
Na pia family ni supportive cause they keep asking me for shit.
Yeah.
Yeah. Hapo ndio unajua like wakwambia go.
Go back.
Yeah.
Okay.
Na supportive family ni kuangalia tu na macho ziko na njaa. Yeah. Sasa inabidi utoke, so yeah.
Inabidi utoke uamke. Yeah. Mr. Rapture, you only do podcast ama you have another hustle?
Ah, piga piga shughuli yangu, unajua niko kwa tenje, of course, nafanya niko na site huwaga na run, so niko
Yeah. Zi tuanze na tenje, patia tu specifics.
niko tenje, nafanya show ya radio. Hiyo napigaga shughuli and then of course
What time, what station? Hey, you get.
Hot 96, 7 to 10 p.m. Napiga reggae Monday to Friday.
When to when? Yeah.
Hiyo ni every weeknight. And then niko na site bado ya reggae, justrapture.com. Na push, natumia goma press release na Reggae Superstars, nazipublish hapo because niliona walikuwa wanatumia naeka kwa hizi social media, nikaona haina haja, wacha niweke tu kwa site yangu.
Yeah. Yeah.
So hivyo ndio ili end up kukama hapo justrapture.com.
Yeah. Yeah. Okay.
So hiyo ni hustle yangu na radio, na sasa hii podcast tunaisukuma. Of course kuna zingine zina come through.
Yeah. Yeah.
Tunataka kuanza kufanya ma sketches na hii raya, tuone vile ma sketches zitakuwa.
Yeah. Yeah.
Kama vile nilikuwa nasema before, sahii ni rahisi sana kudo stuff na because YouTube is like everyone with a channel, so unaweka tu what you want.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na of course kuna stand up zina come through.
Yeah.
Unajua uzuri ya stand up inakuwaga defined na time yenye unaido, so hii ni a different time, so itakuwa different stand up show.
Yeah.
So hizo ndio hustle zenye zina come in the future na zile zenye niko nazo. Na niko na shughuli zangu mbili ndogo zile mufanyaga za hapa na pale.
Yeah.
Si unajua tu mahustle za hapa kule. Zile za jua kali za kiraya.
Uko OnlyFans, ndio?
Nilikuwa nimejaribu OnlyFans you guy. Nilikuwa nafikiria naweza oneshana nywele za chest nipate kitu, nikapata wanaume wako na nywele za chest wote. Girls wanauliza, "What are you showing us?" Nikaona jo.
Go lower. Yeah.
Unajua wanataka kuraeke ukiwa ndedhe na wataki consequences
Yeah, yeah.
kulipia. Unajua OnlyFans nilikuwa nafikiria nikiingia hapo ndapata wamadha, "Oh God, we've been waiting." Nikapata hakuna.
Yeah. Share notice. Mara nini?
Oh God.
Mademu watu wa ira wakati ni oh God.
Oh God. You gonna washangaza you guy.
Yeah, yeah.
Waga wanatoa hizo raya. So wacha niseme Kenya OnlyFans sijui ni kwa nini ijashika.
Yeah, yeah.
Yaani watu hawataki kuona ngono, unaona, ama picha za tuputupu.
I think ni juu saizi kuona mademu akiwa ndedhe ni rahisi. Unajua back in the days it used to take like kabla uone dem akiwa ndedhe. Kusikumbuka hata vile the first time tukiwatch, unajua like porn, it was so hard. Like mi bado niko traumatized because unakumbuka porn za kitambo zile hazikuwa clear because zinakaa hii footage yetu ya saizi. Ilikuwaga unaza porn ni chali na dem. Hapo katikati kashimel kanaingia. Uko like, hey!
Yeah, can I give the action?
Alafu hawezi forward the way unaweza forward leo. So
Yeah.
yeah. So back to mimi saizi, funny enough, iko nini ndio like my main hustle.
Yeah.
Najua like ilianza ikiwa small, but thanks to the funds imekuwa something else, inalipa a few bills. 'Cause I think hata yeah, no, si rent inatoka gapo, inasimamia rent, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kitu funny ile mwambia gasi, like hustle yote anzaga na the basics. Unaanza na rent, alafu unaenda unajua unaanza na shelter, unaenda clothing, alafu sasa unaenda food.
Yeah.
Sisi ina shelter, food, then clothing. Nacheki. Alafu sasa nao ikuwe na hizi vitu zote.
Yeah.
So saizi we bado iko kwa shelter, si ndio?
Yeah.
So but I think but iko kwa shelter but na clothing, si ndio?
Nilikuwa kwa shelter level. Shelter na clothing.
Azi shelter na food.
Yeah.
Yeah, at least from hii mwezi, si ndio?
Shelter, food. Yeah.
Imeenda food.
So naingia school fees.
Alafu juu Rapture ni mse Part time saizi iko shelter, si ndio?
Mm.
Yeah. Sahii iko nini unajua, naweza sema asanti kwa mafans because ina grow.
Yeah.
Unajua ikigrow pia si tuna grow.
Mm.
So hata hizo plans tunasema za stand up comedy, unajua tunahitaji venues ambazo zinakula do.
Mm.
Yeah.
Mm.
Tunahitaji maybe crew ya kushoot because tunaweza taka watu wenye wako pia waiwatch.
Mm.
Tunahitaji marketing. So hiyo revenue pia itasaidia.
Mm.
Yeah.
Of course Ian pia atafanya mambo zake zingine.
Mm.
Kama tutakuwa na masketches, kutakuwa na mavijana wengine wa ghetto ambao pia
Yeah.
Mm.
wataget pia hao pia rent just the same, waanze pia kwa rent tu vile si tunaanza.
Yeah, opportunity. Mm.
Mm.
Yeah.
So the more fan base inaongezeka, the more zile dreams tulikuwa nazo tukianza tunaweza zi fulfill sahii, sababu
Yeah.
Yeah.
unajua sahii hatuwekewi conditions.
Yeah.
Mm.
Nimeambiwa vijana wengi hivyo, hata ama upcoming, mavijana wengi wale wanadu stuff sahii, it's like very easy, very easy. As long as uko tu na simu na uko na content, unaweza kuwa anything you want.
Mm.
Lakini kule watu wametoka, walitoka maeria zingine blanda, watu walikuwa na have ku water down content yao.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka hiyo time kwa TV, hata kama wewe ni creative mkali, lakini kuna vitu tu zilikuwa huwezi fanya.
Yes. Yeah.
Mm.
Nakumbuka hiyo time.
Yeah.
So vile nilikuwa nasema mi kwangu saizi ni it's okay, mi waga na hustle ingine, but hiyo hustle a lot of people we classify as scam, so sibongagi juu yake, waga nimeweka chini ya maji, unajua, because it's a very hard hustle to crack. So I have that hustle, alafu sasa niko na iko nini.
Yeah. Mm.
So iko nini, ni kama nini ilianza, nakumbuka like the first time vile tulianzishaga na Zack, like after 3 months tuliweza kufikisha €70 after to monetize.
Mm.
Ilichukua 3 months kufika €70.
Mm.
Yeah, tuko tumebambika, unajua, like kuweza kupata hiyo check from wherever.
Yeah.
Mm.
So from hiyo time nikiangalia na niangalia saizi ile time naweza sema ina by the end of ni May itakuwa inalipa rent yangu, inalipa rent yako, inalipa rent yako, we inakulipia dishi, mi nanilipia dishi plus shelter, unacheki.
Mm. Mm.
So nafikiri by December itakuwa na hope itakuwa ikilipa we pia food and clothing, yani food and shelter, food and 'cause ina grow hivyo.
Mm. Mm.
Yeah, so hiyo growth ina bamba.
Yeah. Your growth ni poa.
Alafu the fact that ilikuwa vile nashinda nikisema this was not something that I was planning to do. Mi nilikuwa nishaacha na media, unajua, like after nipigiwe na Vibes, vile Vibes walinipigia alafu wakaniambia niende Kajitombe, nilikuwa like fuck this shit.
Mm. Mm. Wakakutoa vibes.
Yeah, wakanitoa Vibes.
Eh.
Nilikuwa like staki story za hii story tena, like I was done. So for yeah.
Lakini you guy huko peke yako. Kuna watu wengi sana najua waliacha media.
Yeah.
Mm.
Kabisa kabisa. So uko poa vile huko umeacha ile kuacha.
Yeah.
Lakini kuna watu waliwacha na wakaingia hustle zingine na hawatakagi hata watu wajue kama walikuwa radio ama TV.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kabisa completely.
Yeah.
Mm.
So wacha ni shout out wase kadhaa. Anthony Mwaura, nani tena? Anthony Mwaura, Jason Gallo na Emily, asanteni sana for them super chats, si ndio?
Yeah, thank you, thank you.
Yeah.
Yeah.
So lazima ni apologize tena when it comes to the picture quality. I am sorry, I am very sorry. This is beyond sisi, but kuna nini, kuna vile baadaye tutabaki tumecheki vile kunaenda. JF Express, asante sana for the next, for your other super chat. Alafu kuna nani, Steve Ngoge anasema mwanze kupost your podcast at Spotify na Apple Music. Ziko kwa Spotify na Apple Music. The reason why they are not as nini present as YouTube ni so far Spotify haitupatii chochote, so they are just there for fun.
Mm.
Like I don't know what it takes to get money from Spotify. Unacheki, nimetry kubonga na a few people nione kama tuna need kujoin. Unacheki kama vile kitambo ngoma ya kina Clemo ilikuwaga like a few people mnashikana.
Mm. Mm.
So since wewe unapata these few numbers, unapata these few numbers, tunazicombine, now tunakuwa monetizable, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu now we end up splitting it. But so far kile na happen ni hatujafika hiyo level. Like nimekuwa nikitry, kuna nimeambiwa nibonge na yeye, nitry kumdungia, hakupick simu, alafu I think nikasahau kumpigia.
Yeah.
So nitabaki nimecheck check hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna nani tena? Yeah, lakini hamna maswali, mmekuwa mkitisha hii raya lakini sioni maswali bana. Alafu kuna nani tena? Kuna ilikuwa ni Elishki anauliza what does Ian do in the media? Yuko Ghetto Radio ama?
Ai, mi niko hapa bana.
Yeah.
Yeah. Nilikuwa Ghetto Radio but kidogo sana.
Yeah.
'Cause what I used to do chenye nilikuwa nafanya ghetto was just a intern, street reporter.
Yeah.
So yeah, so ilikuwa ka intern kakona ka kafea hivi.
Yeah.
'Cause hiyo time hata it wasn't such a big station ati it ina cater for allowances za intern. So I think the fact that nilikuwa mabeshte na nyinyi na pia we were doing so much creative work that was also promoting the station.
Yeah.
So that's how I ended up, like a main a household up.
Yeah.
So but after that we've been shooting pilots zikikataliwa.
Yeah, we used to do that.
So we tulishoot pilots mob sana na Mwaf
Yeah. Yeah, na pia na Rapture tulifanyaga like a different version of Raya kunaitwa Mambo Beard.
na Rapture.
Nanga Mambo Beard.
Yeah, nakumbuka a lot of things.
Yeah.
Yeah.
Kama vile nilisema hiyo time kufanya content na ikubaliwe
Eh.
Yeah.
ilikuwa, I don't know, nakumbuka kuna time tulienda kwa media house fulani. Ile raya nilibonga nayo ikaniambia, unajua hapa videos zinaingianga every day. So usione ni kama ni kitu kubwa. So hizo raya zilikuwa zinabonga hivyo. Walikuwa wanapata videos like every day. Alafu hiyo time kushoot pilot ilikuwa expensive. Pilot episode.
Yeah.
You guy jo. Za camera zilikuwa nakwambia hata 40 Gs only for camera na utalipa editing na nini.
Yeah.
Yeah.
So unaweza sema content
Because we did Iko Nini, we did Iko Nini skits.
pilot tumefanya mob.
Sisi hivi vile tuko. We also did Iko Nini as a talk show with guests.
Yeah, as a talk show. Yeah. And an audience, a live audience.
Yeah, kuna hiyo that pilot project.
Yeah.
We also did what is it called? Nairo.
Yeah.
We did Mistari.
Yeah.
Hey, you guy.
Mistari.
We did Rapture the Scientist show. Yeah. So this is what I think. Pia the fact that niggas wanaonanga what we do inaka effortless, is because we've been doing a lot of things and we did it the hard way.
Yeah. Yeah. Yeah.
So when we come here wanashanganga this whole chemistry inatoka wapi? Guy, we've been Kajitombians for quite some time.
Okay. Yeah, kiasi kiasi jo.
Kiasi,
Yeah.
Yeah. So Rapture nachiki kuna swali tatu.
kiasi.
So swali ya kwanza ni how was Rapture's rap songs? Alikuwa naandika. So you guy alikuwa naandika?
Yeah, of course nilikuwa naandika hiyo time, nilikuwa napata inspiration kutoka kwa wasio kwa fulani Mau Mau. So unajua hao ndo walikuwa naweza sema some of the best rappers in the country.
Yeah.
So since walikuwa mabeshte, nilikuwa napataga nini lessons kutoka kwa hizo raya.
So ulikuwa na balance aje kwa Lambert Wekesa na kwa Rapture the rapper?
Huh? Ah, hiyo time unajua nilikuwa myang. Hiyo time nilikuwa in my 20s, you guy.
Yeah.
Nilikuwa early 20s. Juu nakumbuka the last time tulifanya project na hizo raya nilikuwa 23.
Yeah.
Hiyo ilikuwa project inaitwa Kilio cha Haki. From there nikaanza tu kufanya tu nini. Nika concentrate na comedy.
Yeah. Yeah.
Because music ilikuwa ngumu sababu mziki ilikuwa ina take do mob. Kumbuka kuna raya niliendaga kuiuliza studio, kaniambia, manze jo ni 10K. Wajua 10K jo hiyo time jo.
Hii ni mwaka gani?
You guy ilikuwa around the year 2000.
Shit, 10K. Hiyo ni kama 100K saa hizi jo.
Eh? Ni audio tu.
Yeah, yeah.
Ni audio tu. And then hiyo time mtu yoyote mwenye alikuwa anaweza afford kuchukua music video alikuwa na chance ya kuwa superstar.
Yeah.
Because raya mob hazikuwa zina afford.
Yeah. Yeah.
Hata akina Jua Kali video zao nakumbuka zilikuwa ni zake raya kabisa.
Yeah, yeah, yeah.
Hazikuwa quality yenye unaweza sema even the superstars wale nilikuwa nawacheki kwa programs kama The Beat, hii ingine sikumbuki ilikuwa gani. So music ilikuwa expensive sana.
Yeah.
Kwa raia za kawaida.
Na lazima pia tukuulize jo, so content yako ilikuwa ni unabonga vile umechota madem, vile una ride in Benzes, tuambie jo.
Zi, hakuna
Ama
You guy.
hata zi,
name some singles.
Yeah, azi ama
Yeah.
hakuna. Hiyo nilikuwa original Oboho.
quote two bars zako zile unakumbuka.
Mm. Yeah, yenyewe unakumbuka.
Siwezi kumbuka sahi, but zilikuwa tu ni story tu kama hizi tunabonga tu za ghetto.
Yeah, you guy. Yeah.
Mm.
Zilikuwa tu ni rhyme tu zile za nasema tu ni kama tu za hawa sio uko fulani, because hao pia walikuwa wanapiga tu za ghetto.
Mm.
So zilikuwa tu ni vitu za kiraya. Most of the guys wale walikuwa na kwa radio time walikuwa wanasema, "Unajua tutaki hizi mziki za shida." Nawaambia sio shida. Si shida, ni reality.
Ni reality. Ni message. Yeah, alafu yeah, ninapata message ni nini? Naishi huko Mathare. Tukipatana na mtu lazima hahare. You guy. Hizo ndio zilikuwa zako.
Hizo zilikuwa zangu mbaya jo.
Hakuna hata track unakumbuka jina.
Ah, siwezi.
Lazima.
You guy, hata haikuwa mangoma mob. Kwa ngoma kidogo sana.
So ulikuwa kwa kilio cha haki huko?
Tulikuwa mabeshte wanne. Tulikuwa tumetoka Githare machali wanne.
Mm.
Mmoja amededi saa hii, but wawili bado wako hai.
Mm.
Nilidadisha mse?
Mashida tu za slums.
Shida ya slums inaweza kuwa ni cholera, inaweza kuwa ni gunshot.
Alikuwa aligonjeka tu.
Mm.
Oh.
Aligonjeka tu.
Mm.
And then akadai.
Mm.
And then sasa hizo raya zingine mbili bado ziko. Ni mabeshte bado, si ubonga nao kwa simu all the time.
Yeah.
So ilikuwa tu ni ngoma tu kama tatu hivi ama nne. Haikuwa ngoma kibao. And then vile mi niliangalia nikaona hiyo price, nikaona kama song moja ni 10K.
Mm.
Yeah.
Sasa nikisema napiga masongs kama zile watu kama akina, unajua hiyo time wale watu walikuwa wamehit ni watu kama akina Isa.
Mm.
Ulikuwa unasikia ngoma mbichi kila wiki jo, Kiss jo.
Yeah.
Sasa tumekaa na mabeshte. Tunauliza na hii raya kwani iko na doo ngapi? Jo ametoa 10,000 ingine tena.
Akina Colonel.
Jo Colonel Mustafa mwenye sahi anasema, oh, kwanza Mustafa yo naamka kumekucha, woo, Mama Ngina.
Eh, eh.
You guy ilikuwa ikicheza nasema this raya has made it. And then bado akakuja akakatia ule dem sisi wote tulikuwa tumenoki.
Mm.
Maria.
Wakakuwa ka couple.
Mm.
Power couple.
Tukaona oh God, kama Mari amemgei sasa that's it.
Mm. Mm.
So naweza nikasema ile kitu discourage kabisa kwa hiyo career ni ati ilikuwa lazima ukuwe na do ndio udu. But comedy ilikuwa si lazima ukuwe na do.
Yeah. Yeah.
Because unaweza tokea kwa program yenye mko like 10 comedians kama hizo akina Vitimbi.
Mm. Mm.
Mko like 10 comedians progi moja.
Mm.
So unapata mnaweza ingia na mfanye production.
Yeah. So kitu natry kuunderstand, sijui kwani sijai kuuliza hii story yote. 'Cause Kilio cha Haki nilisikizaga kitambo kabisa. Ulikuwa kwa Kilio cha Haki? Uko kwa any song?
Nilikuwa kilio chake, Song ya tatu.
Song inaitwa?
I think inaitwa Sisi kwa Sisi or something.
Yeah, so endeni muitafute tu.
Ehe.
Kilio cha Haki.
Kilio cha haki sisi kwa sisi.
Sisi kwa sese eko nene.
Kilio cha haki na nini ndiye alikuwa amesponsor hiyo project?
Yeah.
Ule alikuja ku eventually promoter wa Sauti Sol.
Yeah, Ninka.
Ninka.
Yeye ndiye alikuwa originally alikuwa promoter wetu. And then because tulikutana na huyo dem Mathare. Hiyo huyo ndiye alikuwa like mlami wa kwanza kuona akiwa myang.
Mm. Kusalimia na mkono.
Yeah.
Eh.
Kuona akiwa myang.
Eh.
Hao wengine wote walikuwa wanakuja walikuwa wazee, lakini haka alikuwa ka 20 something.
Yeah.
Tulikuwa the same age.
Mm. Mm.
Like ka 20 something, so kamekuja kwa slum.
Mm.
So kutoka hapo of course tukamintroduce kwa hizo raya zetu za D.
Mm.
Akajua na hizo raya, akafanya hiyo project.
Mm.
And then sasa akajua music ya Kenya,
Yeah.
Mm.
alafu akakutana na akina Sauti Sol.
Mm.
Alafu sasa kuna story moja ile funny sana hii raia inaitwa Rapture ilitupatiaga. Sijui kama unakumbuka. But unakumbuka vile ulikuwa unatupatia story ya vile Ninka alikujaga Mathare, alikuwa the typical white girl. So alikama akaanza kudate kamrasta fulani.
Yeah.
Alafu akakapeleka Netherlands. Kakafiatuka kichwa kakiwa Netherlands.
Kamras.
Nakumbuka story kaa hiyo kitambo.
Yeah. Unaweza patia wase hiyo story.
Eh.
Huyo mras. Wacha niseme sahii tunaongea story ya msee amededi, of course.
Yeah.
Mm.
Ah, amededi? Oh shit, okay.
Alidai, but alikuwa ni yeah.
Let's laugh at the time he was alive, because that was a funny story.
Ilikuwa ni raha isiyo ya kawaida.
Mm.
Because unajua huyu dem, first of all, Ninka kwao ni wadosi.
Mm.
Yeah.
Si ati standard za Kenya,
Mm.
Ni wadosi.
standard za Netherlands, because alitoa hii raia straight from Mathare Valley to Netherlands to become a supervisor for white guys.
Yeah. Yeah.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor.